Vile vile na viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo, nitumie nafasi hii niseme maneno machache sana. La kwanza, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Wanatabora. Tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, baada ya maamuzi ya mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ya kufanya uteuzi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na kufanya uteuzi wa Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na kufanya uteuzi vile vile wa Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wazee wa mkoa wa Tabora na wafanyabiashara ndogo ndogo na wafanyabiashara pamoja na baadhi ya wananchi walinipigia simu tukiwa bado Tabora, na walinipigia simu wakiniambia, mtakaporudi Tabora, nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, tunataka tuje tuwapongeze nyinyi kwa kazi mlioifanya, lakini vile vile tutumie nafasi hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata uteuzi huu. Ndugu zangu, maneno haya naomba yachukuliwe kwamba ni ya utangulizi na kwamba maneno haya yanaonyesha kabisa kwamba mkutano huu haujapangwa na viongozi, bali ni wananchi wenyewe, wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini vile vile na baadhi ya viongozi wa madhehebu ya dini kama walivyokuja hapa kutoa maelezo, lakini na wazee wa mkoa wa Tabora ambao walikuwa na shauku kubwa ya kuunga mkono maamuzi haya ya mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi ni nani? Mkuu wa mkoa ni nani? Ikabidi tukubali, lakini vile vile tusaidie ili kufanya jambo hili ambalo limeanzishwa na wanatabora wenyewe lipate hadhi kama ambavyo lilivyopata hadhi siku hii ya leo. Penda nitumie nafasi hii, ndugu zangu, kuwaombeni sana wanatabora kwa jambo hili kubwa ambalo mmelifanya. Mimi leo sina maneno ya kuhutubia kwa sababu maneno yote hapa ya utekelezaji wa ilani hayakusemwa na viongozi, lakini yamesemwa na viongozi wa dini, yamesemwa na wazee wangu, yamesemwa na wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara ndogo ndogo. Hayo ndiyo mambo ambayo wanatabora wanayaona kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amewafanyia. Ndugu zangu wanatabora, mkutano mkuu wa taifa kama tulivyosema umefanya maamuzi haya. Wengine wanasema kwa nini tumefanya maamuzi haya bado mwaka mzima? Nataka niwaambieni, viko vyama vya siasa ambavyo huwa vinaficha wagombea wake kwa sababu wana makando kando, wanakuja kuwatoa siku chache ili wananchi wasipate fursa ya kuwajadili, kuwasema na kuwachuja. Sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunawajua hawa tunaowateua ni watu waadilifu, wazalendo, ni wanaipenda sana nchi yao, na kimsingi wamekwisha tekeleza mambo ambayo yanaonekana. Tulisema tuwatoe mapema ili iwe ni salamu kwa wale wengine ambao wanatarajia na wenyewe kuja wajue tuna watu wa namna gani. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana kwa mkoa wetu wa Tabora. Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya mambo makubwa sana kwenye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nataka niwaambieni ndugu zangu, watakuja watu kipindi kikifika, wana maneno mengi, wala hawawezi kujua mambo mangapi ambayo yamefanywa na serikali. Lakini nataka niwaambie, mtu yeyote anayebeza kazi ya mtu mwingine wakati yeye hajafanya na kazi hizo zinaonekana, maana yake anajibeza yeye mwenyewe.
CCM imefanya mambo mengi kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na tunapoelekea tunamaliza baadhi ya miradi kama mradi wa maji. Tutakapokuwa tumekamilisha mradi wa Ziwa Victoria, maji ya Ziwa Victoria kuyaleta Tabora, tutakapokuwa tunakwenda mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa na asilimia karibu 95 tumekamilisha maji mijini na vijijini. Sasa tutakapoanzisha ilani nyingine ya mwaka 25-30, kama tutakuwa tumefika idadi ya asilimia 95, hiyo sasa itakuwa ni asilimia ngapi? Kwa wasomi watakuwa wanafahamu. Tutakuwa tunavuka 100, labda 200, wananchi watakuwa wanakunywa maji. Lakini kwenye maeneo mengine hapa hapa mkoa wa Tabora, hata ng'ombe sasa kwenye baadhi ya maeneo wanakunywa maji kutoka Ziwa Victoria. Haya ni mafanikio makubwa. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii tena niwaambieni, Chama cha Mapinduzi kimeamua kufanya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye baadhi ya vifungu. Moja ya mabadiliko, la kwanza ni kuongeza idadi ya wanachama ya viongozi ambao watapiga kura za maoni kwa nafasi za ubunge na udiwani. Jambo hili litapanua demokrasia na kuwafanya wale ambao wanakwenda kuchaguliwa wawe ni watu ambao wamechaguliwa na watu wengi badala ya wajumbe wachache. Lakini jambo jingine kubwa ambalo limefanyiwa marekebisho, chama kimeamua yako maeneo mengine, majimbo mengine ya udiwani au ya kata, ya ubunge au ya kata, wakati mwingine huwa tunao wagombea mpaka 50, 40, mpaka 100 jimbo moja. Sasa unaweza ukawa na sifa ya wanachama lakini usiwe na sifa ya uongozi. Unaweza ukawa na sifa ya wanachama, huna sifa ya uongozi, lakini ukaenda kwenye kura za maoni ukashinda kura za maoni. Jambo hili lilikuwa linaleta utata. Tunarudi kwenye vikao, tunaanza kusema huyu hana sifa za uongozi, lakini ameongoza kura za maoni. Chama cha Mapinduzi, chama makini, kimeamua sasa kwamba wale watakaojaza fomu kwa nafasi za udiwani na ubunge watachujwa mpaka wafikie watatu tu. Kama kuna kata basi kwenye kata hiyo kama wamejaza 20 watachujwa wawe watatu. Kama kwenye ubunge wamejaza 100, hao 100 watachujwa kabla ya kura za maoni, wabakie watatu. Hao watatu tunaowapeleka kwa wapiga kura wa viongozi, maana yake watakuwa wana sifa ya wanachama, lakini vile vile wana sifa ya uongozi. Kwa hiyo ukiongoza kura za maoni, maana yake kati ya wale watatu, yoyote atakayekuwa ameongoza kati ya wale watatu atakuwa amechujwa na atakuwa mtu sahihi wa kwenda kuwasaidia na kuwatumikia wananchi. Hiyo ndiyo kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Sasa nataka niwaambieni ndugu zangu, uchaguzi utakuwa mwezi Oktoba. Leo hapa sio kazi yangu kusema maneno mengi sana, tutazunguka wakati wa kampeni, lakini nataka niwaambie sisi tunajivunia kuwa na viongozi. Ukimwangalia Daktari Samia Suluhu Hassan, ukimwangalia ndugu Hussein, Daktari Hussein Ali Mwinyi, hata kwa sura tu unawaona ni watu wanyenyekevu kwa watu. Sisi tukichagua watu, tunachagua watu wazalendo, tunateua watu wanaojali watu, lakini wanaoheshimu watu. Lakini vile vile Kiongozi mzuri anaweza vile vile akapatikana kutokana na kauli anazozisema. Zaidi, kuna baadhi ya viongozi kauli yake tu inaleta kichefuchefu. Kuna baadhi ya viongozi akisema maneno mawili matatu manne lazima utapata tusi katikati. Sio viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tutafika kipindi tutakuja kuzungumza yale wengine ambao wana maneno machafu, wana maneno yasiyokuwa na staha. Nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambieni kabisa kwamba usipokuwa na maneno ya staha kwa watu, hata siku moja utaendelea kuwaomba kura usiku na mchana, hawawezi kukupa kutokana na kauli zako chafu. CCM oye! Wakati ukifika tutasema. Leo tumia nafasi hii niwashukuru tena waandalizi wote ambao wameshirikiana katika kufanikisha shughuli ya leo. Hapa kumetolewa baadhi ya salamu na wafanyabiashara ndogo ndogo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefikishiwa hizi salamu, na mimi bado naendelea kusisitiza swala lolote linalowagusa wananchi ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kulitoa bure lifike kwa mkono wa kwanza mpaka mkono wa mwisho bure. Na kama kuna bundi yoyote anayetaka kuingia ingia hapa katikati aache mara moja, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan lengo lake kubwa ni kuwasaidia wafanya biashara wadogo wadogo. Na kwenye jambo hili ni matumaini yangu chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu mahiri kabisa, mtu mwadilifu, anayewapenda watu, anayesimamia haki. Nataka niwaambie jambo hili, tembeeni kifua mbele wafanyabiashara, mtafaidika na kazi nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chote cha uongozi wake, na hakutakuwa na mtu yoyote ambaye anaingilia mambo mengine. Baada ya maelezo haya, ndugu zangu, niwashukuru sana. Hotuba ndefu baada ya mambo mengi, na wengine hapa wanataka wacheze mziki, si ndio? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mmesema mmeongeza nusu saa, lakini leo kwa sababu wasanii hawa wanakuja hapa, wakifika hapa mara moja moja na kupiga hadharani mchana namna hii ni kazi vile vile. Niombe tu uongeze ulinzi ili watu waburudike hapa, na ndio matunda yenyewe ya Chama cha Mapinduzi, ili kila mmoja awe anarejea nyumbani basi akiwa kwenye hali hiyo kwamba amekuja hapa amefaidika. Baada ya maelezo haya, Mungu awabariki sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.
CCM.